Ni hatari. Mwambie jirani yako ni hatari. Kielelezo namba 1, Yesu alijazwa Roho Mtakatifu. Ndio kweli hiyo ya uongozi. Kweli ya pili, Roho Mtakatifu ni kiongozi wa viongozi. Hiyo ndio kweli ya pili. Roho Mtakatifu ni kiongozi wa viongozi. Sasa inakuwaje tukwepe? Tunaanzaje kukwepa? Kwa sababu tunasema Roho Mtakatifu ni kiongozi, Roho Mtakatifu ni mwalimu. Hiyo ndio kweli ya pili. Kwa hiyo ukijifunza tu uongozi, wewe unaweza ukajifunza mpaka kule kwenye elimu ya kawaida secular, tunafundishwa uongozi. Leadership. Tunafundishwa leadership darasani. Vyuoni tunafundishwa leadership. Sasa tutafundishwa, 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 lakini tukitoka hapo tutakwenda hata kwenye vyuo vya Biblia pia tutafundishwa uongozi, uongozi. Pote mchungaji hapa atafundisha Januari to December. Lakini kama Roho Mtakatifu hajawa kiongozi wako wewe binafsi, huwezi kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ndio kweli ya pili ambayo hatuwezi kuikwepa, kuwa Roho Mtakatifu ni kiongozi wa viongozi. Kwa hiyo kama tunataka tupewe kazi ya uongozi na kama tunataka tuongoze watu wa Yesu, watu wa Mungu, lazima kwanza sisi binafsi tuongozwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpigie Roho Mtakatifu makofi. Yaani kama sisi tutataka tuongozwe na Roho Mtakatifu, tuwe viongozi, samahani, lazima sisi tuongozwe na Roho Mtakatifu kwanza, ndipo tutaweza kujiongoza na kuongoza wengine. Utakuwa na ujuzi, utakuwa hata na madigrii mangapi, utakuwa hata na PhD, hata profesa ya leadership, bila Roho Mtakatifu ni kazi bure. Lazima yeye akuongoze kwanza, hivi vingine vitapata thamani. Hii elimu nyingine ya leadership ya nini itapata thamani ikitanguliwa na nini? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kweli ya pili. Utaandika Luka 4:1. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Hata Yesu mwenyewe, cha ajabu, Yesu Mungu aliongozwa na Roho Mtakatifu, ambaye ni Mungu aliongozwa, sembuse sisi. Haleluya. Tatu, kumkosa Roho Mtakatifu. Hicho ni kidokezo. Kumkosa Roho Mtakatifu ni kumkosa Mungu ndani yako. Kwa maana Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yetu. Hivyo kumkosa Roho Mtakatifu ni kumkosa Mungu ndani yetu. Kuna andiko nalisoma na nitafakari mpaka nikawauliza wanatheolojia, wachungaji, hii inakuwaje? Na wenyewe wanasema hivyo hivyo. Nikamuuliza profesa, mwalimu wangu wa Bible study, nikamwambia profesa, hebu nifafanulie hili andiko. Yule mzee akaniambia, alinijibu akaniambia, kijana wangu, kukutafsiria hili andiko yaani siwezi nikakutafsiria huku nilikuwa nakunywa chai, nahitaji utulivu. Na hakunijibu mpaka leo. Alinijibu hivyo, andiko hili kutafsiria, ni profesa wa theology wa Biblia. Akaniambia ili niweze kukutafsiria ili kijana wangu, sio andiko ninaloweza kutafsiria nikiwa nakunywa chai. Akaishia hivyo mpaka leo. Ile andiko linasema Warumi 8:14 ni la hatari sana. Nataka nikujengee shauku na hamu ya kujaa Roho Mtakatifu. Ni kweli umejazwa, lakini kujazwa Roho Mtakatifu ni endelevu. Endelevu. Inasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Naomba mtu aliyepata kwa amalizie kipengele ninachokitaka.
8:12.
Endelee. Oh, sorry. 8:9, 8:9. Rudi 8:9, Warumi 8:9.
Anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nanyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Yes. Yes.
Lakini mtu awa yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si.
Huyo si wake. Nikamuuliza profesa, ina maana mimi nimeokoka afu sina Roho Mtakatifu, ina maana mimi sio wa Mungu? Ndo akanijibu kwamba hilo andiko ili nikutafsirie yaani sio la kurelax, nahitaji utulivu mpaka kesho jirudia. Nikapata somo kwamba kumbe tukimkataa Roho Mtakatifu tunamkataa Mungu na tunakataa wokovu. Kumbe ili tuwe tumeokoka lazima tuwe na Roho Mtakatifu masaa 24. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani usipokuwa na Roho Mtakatifu maana yake una hatari kwamba huna wokovu, umepotea. Kwamba sasa wewe ni mwanadini. Kwamba wokovu haupo sasa wewe ni mwanadini, wokovu haupo. Kumbe pia inawezekana hata Yesu sasa ndani yako ameshatoka. Tunarudi kwenye utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu anaishi kwenye nafsi tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako ni uwepo wa Baba na Mwana. Ina maana kutokuwepo kwa Roho Mtakatifu ndani yako, Baba hayupo na Mwana hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatari. Ni lazima Roho Mtakatifu kumbe awepo muda wote. Unapohisi kwamba kuna hali za kutoeleweka, rudi angalia. Ninao wokovu bado? Ninao wokovu bado? Ama kuna kitu gani tena kinaendelea ndani yangu? Kitu gani kinaendelea ndani yangu? Ninao wokovu? Hiyo ni kweli ya tatu. Kweli ya nne, kuongoza idara. Makanisa huwa na idara na makundi. Nimesema kuongoza idara, huduma mbalimbali hapa kanisani, kama ni idara ya praise ama huduma ya praise and worship, ama kazi zozote ndani ya kanisa na kanisa lenyewe bila ya Roho Mtakatifu ni ukichaa. Hiyo ndio kweli nyingine. It's a crazy idea. Mungu atusaidie. Nikasema nataka kufafanua kitu hiki nilichokiongea ni kweli ni kwamba kuongoza idara kanisa ama huduma ya Mungu kanisani, kazi yoyote ni ukichaa. Ni ukichaa kwa sababu gani? Maana yake unataka kuifanya kazi ya Mungu kama chama cha siasa, ama unataka kuifanya kazi ya Mungu kama klabu ya Yanga, kama taasisi ya Yanga. Si ni kiongozi, unaongoza kama Yanga, unavyoongoza Yanga, ama kama unavyoongoza CCM, chama cha siasa. Maana pia kule kuna viongozi, si ndio? Kuna viongozi wa kisiasa, wao wanaongoza tu chama cha siasa, CCM, serikali, hata bila Roho Mtakatifu wanaongoza. Kwa hiyo kuongoza kanisani vitu mbalimbali, na kanisa lenyewe pia kuliongoza bila Roho Mtakatifu ni sawa sawa na kuongoza chama cha siasa. Ndio maana nasema ni ukichaa, kwa sababu hii ni kazi ya kiroho. Huu ni mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili wa Kristo hauwezi kuongozwa kavu kavu. Haleluya. Tunaziangalia hizi kweli ili tuweze kujifunza namna tutakuwa viongozi wazuri, lakini tukimtegemea Roho Mtakatifu, kwa maana ni yote katika yote. Haleluya. Ni katazo, hiyo ni kweli ya tano. Ni katazo. Ni katazo, yaani ni onyo kuongoza watu wa Mungu bila Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu aliishi nao sana miaka 3.5 akifanya nao kazi, akawaangalia, akawasoma, akawastadi. Alafu yeye kwa kuwa alikuwa ni Mungu, kwa aliona mpaka ndani, mpaka ndani. Yaani Yesu alikuwa kwa wanafunzi wake wale, alikuwa anaona mpaka wanachokiweza saa hizi. Ndio uwezo wa Yesu Kristo uliokuwa wa ajabu. Alipowaona akajua kabisa hawa ni viongozi. Hapa ndipo litakapochipuka kanisa, hapa ndipo kanisa litakaposambaa ulimwengu mzima kwa watu 12. Kwa hali hii siwezi kuwaruhusu watoke hapa, kwa jinsi ninavyowafahamu, jinsi Petro alivyonikana, jinsi wengine nilivyokamatwa walivyokimbia usiku ule, maana wengine walikimbia, jinsi walivyokimbia usiku ule, akaangalia akasema, jinsi wengine waliporudi kwenye kazi zao. Unajua wanafunzi wengine walirudi kwenye kazi zao, Yesu alipokamatwa, akasema, turudi kwenye kazi zetu. Hapa kanisa haliwezi kujengwa, wala haliwezi kuendelea, wala utumishi hauwezi kufanikiwa hapa. Akawakataza. Jioni ya leo unakatazwa kuanza kazi bila Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya! Usithubutu, hili ni katazo, hii ni kweli nyingine, haiwezi kuepuka. Ukianza anza kwa kuwa umekaidi, lakini Utagonga sehemu. Utagonga sehemu. Kuna sehemu, kuna wakati Yesu, unajua Yesu aliwafahamu sana, ndio maana akatoa ile katazo. Akawafanyia kusudi. Yesu akawafanyia kusudi, akaondoka. Wakati wanapotembea tembea kwenye shughuli zao, akaondoka, akawaacha mbali kama hapa labda tuseme na kule chini. Pepo likalipuka kule. Ndio? Pepo likalipuka kule. Yeye anajua kwa sababu Yesu anajua kabisa anaona. Akasema leo ngoja niwaone. Akatulia tuli. Kule pepo likawasambaratisha, likawachania nguo, wakaja kutafuta. Sasa wale ndugu wale waliovamiwa na pepo wakaja kusema, "Mwalimu, mwalimu, tumewaambia vijana wako hapa, wanafunzi wako wameshindwa kufanya, inakuwaje?" Umeona? Yesu aliwajua. Ndio maana alipoondoka akatoa katazo. Na hii ndio kweli kuhusiana na uongozi. Na akajua kabisa kanisa halitajengwa kwa watu hawa mpaka watakapopokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Matendo 1:4. Akawaambia hapa, hapana jamani. Hapana. Lakini kwa nini? Kuna watu wengine waliondoka. Soma Biblia yako vizuri utaona. Yaani wengine walishindwa kusubiri. Alafu sio siku nyingi, ni 40 tu. Imagine watu wanadamu wasipokuwa wavumilivu. Kuna wengine waliondoka, wale 12 walibaki, ila kuna wengine ambao walikuwa wakifuatana na Yesu. Ukisoma Biblia utaona kundi kubwa la watu ndio wakasema, hivi hatuwezi. Yesu ameshakufa, ameshapaa. Hamna kitu hapa. Wakasambaratika. Lakini akaambia msitoke. Hata alipokuwa anasema Biblia inasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba. Habari ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi sisi tunapojifunza uongozi jioni ya leo, tukianza na ngazi yetu wenyewe, sisi kujiongoza sisi wenyewe, tunatoka tu hivi bure bure kavu bila Roho Mtakatifu, ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kidokezo cha mwisho ili tuingie sehemu yetu ya pili, kama unaandika somo, sehemu yetu ya pili inasema kiongozi yaani kiongozi na muamini akimkosa Roho humkosa Yesu. Na pia hatuwezi kutenganisha uongozi wa kiutumishi na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kiongozi muamini akikosa Roho anamkosa Yesu. Ni hatari. Amina. Hiyo ni sehemu ya kwanza, inataka kutupa shauku ya kuona umuhimu wa Roho Mtakatifu. Tunapoanza kujiongoza wenyewe, tujue kwamba hakika kumbe bila Roho Mtakatifu mambo hayawezi kwenda. Hivyo ni vyema kuwa na ujuzi kweli, ni vyema kusoma, kujifunza, ni vyema kuhudhuria ibada za mafundisho kuhusiana na uongozi, ni vyema kama tutakapojifunza leo uongozi, ni vyema kabisa, lakini nyuma yake lazima awepo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uongozi, sehemu ya pili, uongozi ni nini?